Nataka nihubiri saa mbovu iliyosema ukweli. Saa mbovu iliyosema ukweli. Unajua, kabla sijaanza kuhubiri, hizi saa za ukutani ikifa betri, pale mshale unapofia, kuna muda inakuwa na ukweli. Yaani inaongea ukweli mara moja kwa siku. Yaani kuna wakati kama ilizima saa 12 kamili, siku na siku saa 12 kamili itafika. Na kama huo muda unaangalia saa ya ukutani, kwani imesema uongo? Yaani ikifika ile saa 12 kamili unakuta hii inafanya kazi nini? Unaangalia hii saa 12 na ile saa 12. Ila shida ya saa mbovu haiendelezi ukweli. Inasubiri tena kesho saa ngapi? Saa 12 tena itaongea ukweli, haitaendelea na ukweli. Lakini kila siku lazima iseme ukweli mara moja. Yaani ikifika saa 12 kamili huwezi kuikatalia. Ikikwambia sasa ni saa 12 kamili, ni kweli ni saa 12 kamili. Lakini subiri dakika zikiendelea ndio utagundua kumbe mbovu. Maana haina ukweli unaoendelea. Amen. Kwa hiyo ndio maana nimeipa somo kichwa kinachosema saa mbovu iliyoongea ukweli. Injili ya Yohana mlango ule wa 4, tunazungumza habari ya mavuno. Mavuno ya mioyo ya watu. Injili ya Yohana mlango ule wa 4, tusome labda kwa tuanze ile mistari. Kama unaandika, unaweza ukaandika mlango mzima kwa sababu inazungumza habari ya mwanamke Msamaria, saa mbovu iliyosema ukweli. Mstari ule wa 19, tuanze na ule mstari wa 19. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 4, tuanze ule mstari wa 19. Tuko na kichwa kinachosemaje? Mzee Nolito za siku isikiliza hapa saa mbovu. Mstari ule wa 19 anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Yaani kuna mazungumzo walikuwa wanazungumza. Sasa yule mama akawa surprised kwa kuambiwa kila kitu kuhusu yeye. Ndipo anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Hapa saa mbovu haijasema ukweli. Anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Lakini Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Nyinyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari ule wa 23 ambao ndio nataka nihubiri. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Tusome na ile inayosindikiza hizo pointi. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika Roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masia aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Umeisikiliza vizuri? Najua umechanganyikiwa na kichwa. Subiri kwanza tuendelee. So nakumbuka kuna kipindi nilihubiri kichwa kikawa misukule part 2. Kuna kipindi nilihubiri hapa mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Unakumbuka eh? Lakini mara ya mwisho nimefundisha mambo ya namna ya kuondoa stress. Mpaka sasa zinakusumbua? Turudishe.